Kama nilivyoelezea, management committee ama tunaita kamati ya uongozi ya bodi ya ligi. Kamati ya uongozi ya bodi ya ligi inakutana kila baada ya miezi mitatu, lakini hapa katikati kuna shughuli ambazo zinatakiwa ziendelee za kila siku, secretariat kwa kushirikiana na advisory committee. Kwa hiyo ukitazama ile governing regulation imeipa mamlaka management committee kuweza kuwa na advisory committee ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinafanya kazi, zimekasimiwa madaraka ya kufanya kazi za management committee. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa katika zile advisory committee tulizokuwa nao bodi ya ligi, mojawapo ndio kamati ambayo inasimamia na inaendesha ligi maarufu kama kamati ya masaa 72 ambayo waga inakutana kila baada ya mzunguko wa michezo yetu ya ligi zetu zote tatu, kwa maana ya ligi kuu, kwa maana ya ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili.
Labda sio ni kukatize kidogo hapo. Hii kamati uliyoitaja sasa hivi inawezekana ndio kamati maarufu sana kuliko vitu vingi. Kule mtaani kwetu sisi inajulikana kama kamati ya masaa 72.
72 ni kweli.
Sasa tunavyoenda kuielezea basi fahamu tu kwamba unaelezea kitu fulani maarufu sana ambacho watu wanatamani kukisikia. Hii kamati inaundwa vipi? Inahusisha watu gani na majukumu yake hasa ya msingi ni yepi?
Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba hii kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya bodi ya ligi kimsingi kazi yake kubwa ni uendeshaji na usimamizi wa ligi. Unaweza ukaona tuna ligi kuu tatu ambazo bodi ya ligi tunazisimamia. Tuna ligi kuu ya Vodacom, tuna ligi daraja la kwanza na tuna ligi daraja la pili. Na kwa mujibu wa utaratibu na kwa mujibu wa muundo tuliokuwa nao, kila wiki tuna michezo ya ligi kuu, kila wiki tuna michezo ya ligi daraja la kwanza, kila wiki tuna michezo ya ligi daraja la pili. Na kama unavyojua, ili tuweze kuhakikisha kwamba mpira unachezwa katika misingi ile ambayo tumejiwekea, katika misingi ya kusimamia sheria 17 na kanuni ambazo tumejiwekea, ndipo hapo sasa Management Committee ilipokasimu madaraka kwa kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kamati ya masaa 72 kuweza kuoversee usimamizi na uendeshaji wa michezo yetu yote ya ligi zetu zote tatu. Na ndio maana unaweza ukaona kila baada ya mzunguko, kila baada ya michezo, lazima kamati ya masaa 72 iweze kukaa na kupitia taarifa zote za makamisa walioteuliwa wa kusimamia hiyo michezo, taarifa zote za wahusika wote ambao walikuwa sehemu ya hiyo michezo, ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo michezo hiyo iliweza kuendana na utaratibu kwa maana ya kanuni na sheria 17 ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kamati ya usimamizi na uendeshaji inaundwa na mwenyekiti ambaye governing regulation imemtaja kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi ndo atakuwa mwenyekiti wa kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kamati ya masaa 72. Lakini governing regulation pia imetaja wazi wazi kwamba makamu mwenyekiti wa bodi ndo atakuwa makamu mwenyekiti pia wa hii kamati ya usimamizi na uendeshaji. Governing regulation imempa mamlaka mwenyekiti wa bodi kuweza kuteua wajumbe ambao watakuwa wanatengeneza hiyo kamati ya masaa 72 ama kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Kwa hiyo mwenyekiti alipata fursa ya kuweza kuteua wajumbe na kwa faida ya watazamaji, kwa faida ya wasikilizaji, kwa faida ya Watanzania, ni vizuri pia wakafahamu ni wajumbe wapi ambao wanaitengeneza hiyo kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Kama nilivyosema, mwenyekiti ni mzee wetu Steven Mguto ambaye yeye uwakilishi wake ni mwenyekiti wa Coastal Union. Makamu mwenyekiti wa hii kamati ni mwanasheria msomi ndugu yetu Shani Christoms ambaye uwakilishi wake ni kutokea Azam Football Club. Lakini yupo mdau aliyebobea katika mpira wa miguu ndugu yetu Salimu Abdalla.
Lakini yupo ndugu yetu Philemon Ntahilaja, naye amebobea katika mpira wa miguu, ana uzoefu wa kutosha. Lakini yupo mchambuzi aliyebobea katika masuala ya mpira, lakini pia amewahi kuwa mchezaji huko nyuma, lakini pia ni kocha mwenye klasi C, ndugu yetu mdogo wangu Ali Mayai. Lakini pia yupo mdau mwingine ambaye amebobea katika mpira wa miguu, Engineer Batenga. Ana uzoefu katika mpira, yuko siku nyingi katika mpira. Kwa hiyo mwenyekiti alimuona anatosha kuwa sehemu ya kuunda hiyo kamati ya masaa 72. Lakini yupo refali wa kimataifa mstaafu, ndugu yetu Leslie Liunda. Lakini pia yupo refali tena wa kimataifa mstaafu, ndugu yetu Omar Abdul Kadir. Kwa nini unaweza ukaona sasa waamuzi wawili wa kimataifa wastaafu wamekuwa sehemu ya hii kamati? Kama nilivyosema, hii kamati kazi yake ya msingi ni kuona jinsi gani ambavyo michezo iliyochezwa ilizingatia sheria 17 za mpira wa miguu, ilizingatia kanuni tulizojiwekea. Na unapozungumzia sheria 17 za mpira wa miguu, automatically unawazungumzia waamuzi. Kwa hiyo inawezekana kukawa na kesi ambazo zinahitaji kuwazungumzia waamuzi. Kwa unaweza ukaona wajumbe wengine wasiwe na uzoefu katika hilo eneo la waamuzi. Kwa hiyo mwenyekiti kwa busara yake sasa ikamtuma kwamba hii kamati lazima iwe na waamuzi, kwa sababu yanaweza yakaja mambo ya waamuzi pale yanataka kujadiliwa. Kwa hiyo waamuzi hao wastaafu wa kimataifa watakuwa msaada kuelekea kwenye kufanya maamuzi, na ndio maana unaweza ukawaona hao waamuzi wastaafu Leslie Liunda, lakini pia yuko mwamuzi mstaafu Omari Abdul Kadir. Na waamuzi hawa wote walifika katika level ya uamuzi walivaa beji za FIFA hawa. Wamechezesha mechi nyingi za World Cup qualifier za FIFA, wamechezesha mechi nyingi za AFCON qualifier za CAF. Kwa hiyo nafikiri wanastahili, na mwenyekiti aliona kwamba watakuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha anatusaidia. Lakini kamati hii pia imejumuisha mwanamichezo aliyobobea na wanasheria wasomi wawili. Yuko ndugu yangu Salenja, mwanasheria msomi Salenja, lakini yupo mwanasheria msomi ndugu yangu rafiki yangu Msanifu Kondo pia ni sehemu ya hii kamati. Lakini yupo dada yetu ambaye ni production manager wa Azam, anaitwa Happy Sedo, naye ni sehemu ya hii kamati. Lakini pia yupo Dr. Maije, kama tutakuwa kumbukumbu zetu zipo vizuri. Huyu ni mwenyekiti wa timu ile ya Shinyanga ambayo ilikuwa ligi kuu, Stand United. Na mwisho yupo ndugu yetu rafiki yetu Bwana George. Yeye ni mtumishi wa umma huyu, naye anaunda idadi ya wajumbe wa kamati hii ya masaa 72. Kwa unaweza ukaona kazi ya msingi na kazi kubwa ya kamati hii ni usimamizi na uendeshaji wa ligi. Na kamati hii maamuzi yake ni nani appealable. Wazungu wanasema ni nani appealable, kwamba hayakatiwi rufaa. Option pekee ambazo unaweza ukawa nazo ni kuomba review pale ambapo unaweza ukawa hujaridhika na maamuzi ambayo kamati hii wamefanya, na kama review yako pia itakuwa haijakidhi matakwa ya kamati, basi option pekee ambayo unabaki nayo ni ya kwenda CAS. CAS ni chombo cha juu kabisa ambacho kinasikiliza rufaa mbalimbali kutoka katika vyombo mbalimbali vya michezo, na maamuzi ya CAS ndio yanakuaga ya mwisho. Kwa hiyo unaweza sasa ukaona umuhimu wa kamati hii ya masaa 72. Na kumekuwa na mijadala mingi katika kuhusiana na bodi ya ligi kwamba bodi ya ligi ni huru ama bodi ya ligi ni chombo kisichokuwa huru. Uhuru wa bodi ya ligi sasa unaipata kwenye hii kamati. Unaupata kwenye hii kamati kivipi? Kamati ya masaa 72 inapofanya maamuzi yake, hakuna chombo chochote kingine kinachoweza kutengua maamuzi yake isipokuwa CAS. Si TFF wala si chombo chochote kingine cha michezo katika nchi hii au taasisi yoyote nyingine ya michezo katika nchi hii inaweza ikatengua maamuzi ya bodi ya ligi. Kwa hiyo kwa sura hiyo ina justify ule uhuru wa bodi ya ligi, kwa sababu kama chombo chake kinaweza kufanya maamuzi na hakuna taasisi yoyote nyingine katika Tanzania ambayo inaweza ikatengua maamuzi ya bodi ya ligi, tafsiri yake kwamba bodi ya ligi uhuru wake ndio unaupata hapo. Kama inaweza kufanya maamuzi na maamuzi hayo yakatenguliwa na CAS pekee, basi tafsiri yake ni kwamba bodi ya ligi ipo huru na sasa unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo kamati ya masaa 72 ama ile kamati ya usimamizi na uendeshaji ilivyokuwa na mamlaka na ilivyokuwa na nguvu za kikanuni za kuweza kusimamia na kuendesha ligi.
Jamani, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kwa maarufu kama kamati ya saa 72 ni kamati huru. Lakini habari njema kabisa kutoka kwa CEO hapa ni kwamba kamati hii ukiangalia majina ambayo CEO ametutajia hapa ni mchanganyiko wa wataalamu, wawakilishi wa klabu na wadau wa soka, si ndio? Sio waliobobea, sio wadau wa soka wa kawaida, ni wadau wa muda mrefu.
Yeah, na wadau wa soka waliobobea. Yeah, waliobobea. So wadau wa soka wa kawaida. Yeah, wadau wa muda mrefu ambao wamekuwa katika mpira muda mrefu. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba likija shauri kutokana na uzoefu aliokuwa nao, basi mtaweza kuliendea hilo shauri na mtaweza kulifanyia maamuzi kulingana na fakti nyingi, kulingana na mazingira ambayo wameweza kukutana nayo.
Labda kabla hujaondoka hapo CEO, mtoe shaka mtazamaji wangu pale wa Ligi Kuu TV, hasa linapokuja swala la kwamba kamati ya saa 72 imefanya maamuzi, akawa na mawazo kwamba maamuzi haya inawezekana yameegemea upande fulani, hayajakaa, hayajanyooka hivi. Mtoe hofu, maamuzi yanatokaje? Maamuzi mnajadili vipi mpaka mnafikia maamuzi, na kuna chances kweli za mtu mmoja akashawishi kamati kufanya maamuzi kwa manufaa yake au kwa manufaa ya ule upande wake?
Kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kamati ya masaa 72, msingi wake mkubwa na mwongozo wake mkubwa wa maamuzi ni kanuni za ligi. Kabla ya ligi kuanza tunakuwa na zoezi la kuboresha kanuni, na baada ya kanuni kuboreshwa, kabla zijapitishwa, tunakaa na vilabu kuweza kushare kanuni ambazo zitaenda kuwa mwongozo katika msimu ambao tunauendea. Baada ya kukaa na vilabu na baada ya kukubaliana, ili kanuni ziweze kupitishwa zinatakiwa ziende kwenye kamati ya utendaji ya TFF. Zikishakwenda kamati ya utendaji ya TFF, zikishapitishwa, maana yake zinakuwa kanuni, zinakuwa mwongozo wa usimamizi wa ligi zetu zote tatu. Na kila ligi ina kanuni zake. Ligi kuu ya Vodacom ina kanuni zake, ligi ya daraja la kwanza ina kanuni zake, na ligi daraja la pili ina kanuni zake. Kwa hiyo unaweza ukaona kikao chochote cha masaa 72, kikao chochote cha usimamizi na uendeshaji, mwongozo wake ni kanuni za hiyo ligi husika. Kama kutakuwa na shauri la ligi daraja la kwanza, basi kanuni ya ligi daraja la kwanza ndio utakuwa msaafu, ndio utakuwa mwongozo katika hilo shauri ambalo lipo mezani. Kama ni ligi kuu ya Vodacom, basi kanuni ya ligi kuu ya Vodacom ndio utakuwa mwongozo na ndio utakuwa msaafu na ndio utakuwa mwelekeo wa hilo shauri ambalo liko mezani. Na mwongozo mkubwa ambao kikao cha masaa 72 kinaongozwa na ile taarifa ya kamishna. Kama unavyojua katika utaratibu wa usimamizi wa michezo yetu, katika kuna eneo la officials. Miongoni mwa officials, ukiondoa waamuzi, ukiondoa general coordinators, ukiondoa referee assessors, kuna makamisa. Makamisa ndio wenye mchezo. Makamisa ndio boss wa mchezo wowote unaochezwa, uwe wa ligi kuu ya Vodacom, uwe wa ligi daraja la kwanza, uwe wa ligi daraja la pili. Kwa hiyo msimamizi mkuu wa mchezo anakuwa ni mechi commissioner, na ndio maana katika kile kikao cha pre-match meeting tunasema, si ndio, kile kikao cha kabla ya mchezo, mwenyekiti wa kile kikao anakuwa ni mechi commissioner. Kwa hiyo baada ya mchezo, kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo, kamishna anakuwa Na ripoti. Anakuwa na ripoti kabla ya mchezo, anakuwa na ripoti wakati wa mchezo, anakuwa na ripoti baada ya mchezo. Kwa hiyo dira yetu sisi ya maamuzi imejikita katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kanuni za ligi. Kama nilivyosema, kunakuwa na kanuni ya ligi kuu ya Vodacom, kunakuwa na kanuni ya ligi daraja la kwanza, kunakuwa na kanuni ya ligi daraja la pili, lakini tool nyingine ambayo inatumika kufanya maamuzi ni ripoti sasa ya mechi commissioner. Ripoti ya mechi commissioner kwa sababu gani? Yeye ndo amekuwa sehemu ya hilo tukio kabla ya mchezo, amekuwepo wakati wa mchezo, lakini pia amekuwepo baada ya mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ripoti yake ndiyo dira yetu ukijumlisha na kanuni hizo ambazo tunazitengeneza ambazo ndio zinakuwa msafu wetu. Lakini pia kama kanuni ya jitoshelezi kuna sheria 17 za mpira wa miguu, lakini pia nazo kama hazijitoshelezi kuna tuna katiba ya TFF, lakini pia kama nayo jitoshelezi kuna katiba pia ya CAF, lakini nayo pia kama jitoshelezi kuna katiba ya FIFA. Kwa hiyo kila eneo linaendewa kwa uweledi ule ambao bodi inahakikisha kwamba hili jambo limeendewa, ili jambo limesimamiwa, ili jambo limefata kanuni, limefata taarifa ya kamisa kama ambavyo ametuongoza, ili jambo limefata muongozo wa CAF, ili jambo limefata miongozo ya FIFA, lakini ili jambo pia limefata mazingira ambayo tuliyokuwa nayo kama bodi, lakini kama mpira. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni jinsi gani ambavyo match commissioner ni mtu muhimu sana katika kila mchezo, kwa sababu ripoti yake inaweza ikamuonea mtu, inaweza ikaionea klabu, ama ripoti yake inaweza ikampendelea mtu, inaweza ikakipendelea klabu, ama ripoti yake pia itakuwa imefanya haki kwa maana ya kusimamia hayo yote ambayo nimeyazungumza. Na kwa kutambua hilo sasa, na ndio maana tumekuwa na mafunzo mengi sana, tumekuwa na workshop nyingi sana za kuwajengea uwezo makamisa wetu. Lakini ukitazama msingi wake, ukitazama lengo lake, tumetambua kwamba ni mtu muhimu, tumetambua kwamba yeye anaweza akakimisilidi kikao, yeye anaweza akakiongoza kikao, yeye anaweza kukitendea haki kikao kwa jinsi gani ambavyo anaweza akaripoti matukio yote ambayo yameweza kujitokeza katika michezo ambayo tunaisimamia. Kwa ndio maana unaweza ukaona IP kila, yani haiwezi kuzidi miezi mitatu, tuna semina na makamisa, tuna building capacity na makamisa, yote ni kujaribu kuona tunakuwa nao karibu ili wanapokuwa katika majukumu yao ya kazi ya kusimamia hii michezo, basi wanakuwa na ripoti ambayo inakuwa rafiki, ambayo itaenda kuwarahisishia kazi kamati ile ya usimamizi na uendeshaji wa masaa 72.
Asante sana, tumepata vitu vingi sana sana. Tumepata vitu vingi na naamini mtazamaji wa Ligi Kuu TV, especially wa show ya The Reminder, atakuwa amekumbushwa mambo mengi ambayo inawezekana aliyasahau au alikuwa hayafahamu vizuri ama alikuwa anayafahamu tofauti na hivi ambavyo CEO ametuelezea hapa. Basi hilo ndio lengo letu sisi.